Kitu ya aibu, umechagua MCA, umechagua MP, umechagua governor, umechagua women rep, umechagua senator, na umechagua governor. Na huyo governor kitu anaweza kukupatia maana, akupatie panga na rungu, tena kwa iye bunduki akupatie ndio ushutu watu wengine. Shame on you, nyinyi waheshimiwa. Nyinyi ni wajinga sana. Nyinyi ni wakumbavu sana. Mnafaa muuliwe. Ningekuwa mimi ni president wa hii Kenya, ningejua mtu mwenye amepanga wao goons. Wangalie tu hapa Jacaranda wao watu wakiona. Siku nyingine hakuna mheshimiwa ataipanga hiyo goons. Ni kitu ya aibu. Ndugu yetu hapa anapiga tuta, anasema vijana muone gava, sijui wajue gava ni nini? Hiyo slogan yao.
Vijana watujue gava.
Lakini bado yeye anavaa t-shirt ya William Samoei Ruto, wanachukua pikipiki yake. Ndugu yangu, ningekuwa wewe, ningekuwa nimehama hata uende no term, uende two, one term. Kwa sababu hakuna wewe unasifu na mtu tena na kunyanyaza. Mimi nataka niwaambie hii government inafanya vijana wetu wako goons. Wakati walikuwa wanatembea na magari hapa wakituuzia sera, watatuambia watatupatia kazi. Kazi yenye wanaweza kutupatia ni kwenda kuwa goon. Mimi kama mheshimiwa yote kwa Linda Mwananchi anaweza nipatie nikuwe goon. Namwambia tu acha nirudi hata niende kwa chama kingine, lakini siwezi kuwa goon. Na mimi nataka niwaambie vijana, wakati mwanasiasa anakupatia pesa ama 1000 ama 100,000 uende kuwe goon, si umuulize kwa nini yeye achukue mtoto wake aende kuwe goon? Kwa sababu mwanasiasa anapenda mtoto wake kukushinda. Atume mtoto wake ama brother yake aende kuwe goon. Kwa nini anachukua mtoto wa mtu aende afanyishe goon? Mimi ndio kwa sababu napendanga mwanasiasa mmoja kwa hapa ni Luo Nyanza. Anaitwangwa ule mwana bishana na Chilo yake anaitwa nani? Nyamita. Mimi napendanga huyo jamaa, ni wise man. Huyo jamaa anasemanga mzuri. Kapo kineno ka oro nyathina modhi ogore gi ng'ato. Kik idhi kanyo. Kama hujaona nimetuma mtoto wangu aende pale, usiienda pale. Nyamita, kuwa na hiyo roho. Nyamita ni mwanaume, mimi napenda huyo jamaa sana. Na Nyamita hata kama ako two term, ningekuwa mtu wa Migori ningempigia kura kwa governor. Kwa sababu tunataka viongozi kama hao. Si kama viongozi wengine wako hapa, mama mgeni tulileta hapa wiki moja kama mganga. Mimi namwambia sikuogopi. Mimi kwanza nikuambie Gladys Wanga. Mimi mama yangu aliniacha na 6 months na nimesurvive hadi wa leo. My dad aliniacha na 6 years na nikasurvive hivi. Shosho yangu akanilea. Sasa siogopangi mtu. Mimi naogopa tu shosho yangu mwenye alikufa na Mungu peke yake. Na sindano ya kudungwa hii. Hiyo tu ndo naogopa. Lakini binadamu hata ukuwe na pesa imejaa hii dunia mzima, sikuogopi. Na niliogopa mama yako. Mataka mama yako wewe. Mimi siogopi mtu. Kama mimi naogopa Mungu mwenye aliniweka hapo, kwa sababu akisema Kidero nianguka kama nikufa nitakufa. Lakini binadamu hawezi nifinyia hewa, yeye hawezi. Hata huyo Gladys Wanga, one day one time, hizo pesa zako unanunua goons nayo. Na wewe nani anaitwa yule mwenye hajui kununua Colgate, mtakufa. Na kwanza nyinyi mtaingia mbinguni. Mtapata tu pale kama malaika wako pale, mtachapa mkuenda jehanamu. Ile vitendo mnafanyia wananchi. Ati pesa yetu bali tengeneza barabara, pesa yetu inachukua kununua mapanga. Shame on you Gladys Wanga. Mimi bado nakutusi na nakwambia ukweli, sikutusi, nakwambia ukweli. Shame on you wewe mama, wiki moja wewe. Wewe watu wa Homa Bay, nataka niwaambie leo, mkichagua mama second round, nyinyi mwenye mlichaguliwa nyinyi ndio mtapigwa risasi sasa. Msichague mama. Huyu mama 2027 tunamsafirisha kwenda nyumbani, aende kana kwa mlango ya mama yake huko huko Kisumu. Hatuwezi kubali uongozi wenye unaua watoto wetu. Mimi nataka niwaambie Wakenya nikimalizia, option ya tuko naye hapa Kenya, option ni Linda Mwananchi peke yake nitakomboa hii Kenya. Mambo ya kutuambia sijua kina nani hao, hatuwezi kubali tukule vumbi. Tuthreateniwe, mnatuua. Hadi mtuambie tena hadi mnaleta mtu mwingine. Sifuna kama hawezi kuwa kwa debe, Watenya tutakuwa kwa debe. Kama si Watenya na Edwin Sifuna. Kama sio, wacha Ruto akue. Mimi nimesema for lazima Sifuna by force. By fire lazima Sifuna kuwe kwa hiyo ballot. Na Sifuna nakuambia wewe ni mimi ni mtoto, mimi natoka kwe, mama yangu anatoka kwenyu. Sifuna ino ni time yao. No nyasia ino, habule nyango linyola sino.
Ambwene.
Kubolere for free. Mimi ni mjomba wako. Sifuna ino ni time yao. Kuweza kulinda kijana wetu ngwa.
Alangwango nani? Babu Owino. Nomala babu yetsanga khu president. Halali ino ni time yao. Nonyasia saburi yako. Olabola ifwe Baluya banyala khwakha khwakhuberesia tsikura khaba. Khujamire khwemana bila khujamire nako naambia Sifuna kwa sababu niko na uchungu. Sifuna, khujamire khwemana buli sindu siefwe. Hata kama tutauza makende zetu tuku support na tutauza. Tumeamua. Na mimi nataka niambie James Aggrey Orengo. Mtu mwingine ametusa hapa James Aggrey Orengo. Na yeye mwenyewe anakaa kwa nyumba inakaa hivi. Na wacha niwaambie leo watu wa Jacaranda. Unaona watu wanatusiga hapa James Orengo wote. Wakimaliza kutusi James Orengo wanampigianga simu. Kuna mwingine alitusi hapa James Orengo, alipelekea James quotation ya 2 million amjengee nyumba. Na yako two term. Matako wewe. Si Raymond Omollo unakuanga blogger ya Raymond Omollo sio kujengee. Ati wewe ni kazi ya blogger unaona hata nyumba kwenye. Yaani mnatusi ndio mjengewe. Mwanaume anajenganga nyumba peke yake, naambia mwanasiasa niko na pesa fulani nijijengee. Wewe bwana, hapa tutam kuna watu wanapigia vile wao watu wetu wasipopatiwa pesa wanakuja kutusiwa hapa. Enda Raymond Omollo akupatie pesa ujenge nyumba. Ana alikule unatembea longi moja kama mganga, longi ya 30 bob. Yenye mimi siwezi vaa. Na kiatu moja kama mganga. Unakaa kwa nyumba hapa, unakopa pesa umejaa na madeni. Wewe unapimanisha na James Orengo. James Orengo anaweza kosa kusimama na kule na kunywe na ngoza malaya wengine. Shame on you. Bwana mwanasiasa sikuwapatia pesa. Mimi kwa sababu mimi mwanasiasa wananipendanga. Mimi nilikuwa rafiki ya nani? Ya Jalango. Jalango akaniambia niende tuta nikakataa. Hakuna siku nishaisimama hapa nikitisha Jalango. Bado tuko marafiki hadi wa leo. Naongeanga na yeye. Usikuwe ukinyimwa na tusi mwanasiasa. Ekolomani huyu mwenyewe ana nyumba kwao. Hapa anaishi kwa nyumba ya matope. Anamtusi James Orengo. James Orengo amekushinda mara 100. Hakuna familia yako inaweza fikia James Orengo. Heshimu James Orengo venye unaweza ona mama yako kama kouchi, huwezi enda kumfunika. Kumbafu wewe.
Kidero. Leo.